Asset zako, mali zile, mali zako zile. Ukiweza kucontrol watu, ina maana wewe ni mtu unaenda kufanikiwa. Ikiwa huwezi kucontrol mali zako, hauwezi kucontrol watu wako, hauwezi kucontrol muda, hauwezi kufanikiwa. Hatuwezi kujua tutafanikiwa ndani ya muda gani bila kujua asset tulizonazo. Tukishajua asset tulizonazo, tuna mzigo tani moja, tuna mzigo let's say container moja. Tutajua kutokana na mzigo container moja tutatumia muda gani kuuza ule mzigo container moja au kubadilisha uwe fedha. So ili ufanikiwe, you need to know namna kucontrol mali zako, muda wako na watu wanaokuzunguka. That's why tunavyozungumza kuhusu watu, nyinyi madukani kwenu na ofisini kwenu kuna matatizo sana kuhusu watu. Mnagombana na wadada wenu, hawako punctual, wanachelewa kazini. Kuna a lot of blunders ambazo zinatokea kwenye kazi zenu just kwa sababu nyinyi mmeshindwa kucontrol watu. So hivyo vitu vitatu ukiweza kuvicontrol, your business will be doing so so good. Now tunaenda kwenye mada ya pili. Kumbuka siku zile tulizungumza kuhusu inbound market, tulizungumza kuhusu kitu kinaitwa attract. Ilikuwa ni step ya kwanza kwenye kufanya inbound market. Cha kwanza ni kushawishi. Kwenye kushawishi ndio hizi content mlikuwa mnazifanya tangu mwanzo. Umeshawishi watu, tumewashawishi watu, tumewaonyesha tunajua and so and so. Ile yote ni kuwashawishi watu fuate. Step ya pili inaitwa convert. Convert maanake ni kubadilisha sasa watu waje watupe, waje kuwa wateja wanunue. Step ya tatu ni kusell ama kuclose, ilikuwa ndo step ya tatu. Step ya nne ku retain, retention. Sasa kama tulikuwa kwenye step ya kwanza ni ku attract, tumeshawa attract watu, tumeshawavutia watu. Step ya pili sasa tuwabadilishe waje kuwa wateja. How do we convert people waje kuwa wateja? Kwenye social media marketing kuna vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa lead generation, lead conversion na lead nurturing. Kwenye lead generation ni pale tunapojitahidi tupate traffic kubwa, attention, tunanunua attention, tunalipia attention. Kwenye lead nurture ni sehemu ambako tunajenga mahusiano na watu, alafu kwenye lead conversion ni tunabadilisha watu waje kuwa wanunuzi. Now katika topic ya inbound market iko different kidogo. Inbound market inaanza na attract, convert, sell and retain, manne. So ili kuweza kuconvert mtu yoyote ni content vile vile tutatumia kwa convert waje watu kununua. Yaani sisi as long tunafanya digital marketing, social media, sijui nini na kadhalika, lazima tutumie content ku convert, content ku attract, content kuuza na content kuwatunza watu wetu, ku retain. Kwa kama tunatumia content, kuna aina ya content ambazo ni nzuri sana ukiziweza kuzimaster, ni type za content ambazo zinakusaidia kubadili watu kuwa wanunuaji. Narudia, wakati tunafanya kuwabadilisha watu wawe wanunuaji, kuna content aina tatu ambazo zinafanya watu wawe wanunuaji vizuri kabisa, ni bila hata stress. Wakati tunaandika, ziandikeni kabisa. Mimi madarasa jamani, wakati tunaendelea kuandika, ngoja niibe siri moja. Madarasa haya ya Duka Huru hatufanyagi recording. Kwa watu walioingia madarasa nyuma wanajua haturekodi chochote, kwa sababu mtu anakuwa mvivu, anasema atatuma voice note atasikiliza. It's not that, sio kama ukiwa darasani, you need to be here unisikilize ulifanya assignment. Kuna mtu hajafanya assignment tangu mwanzo mpaka leo. Utamwambia umeongeza nini? Sijaongeza chochote. Umebadilisha nini? Sijabadilisha chochote. Because you don't do, ufanye chochote, you're just here wasting your own time, wasting my own time. So tunavyo attend wote tunakuwa tuna maswali hapa hapa na unaendelea vizuri. I'm good at it. Utanielewa tu, I'm good at it. Kwa hiyo nyinyi wengine andikeni.
Samahani mwalimu, mimi bando lilikata.
Okay.
Eh,
Okay.
naomba ni brush sawa.
Haya. Kuna njia za kuwabadilisha watu kuwa wanunuzi. Katika hizo njia za kubadilisha watu kuwa wanunuzi, njia ya kwanza na njia maarufu ni kitu kinaitwa storytelling. So andika pembeni storytelling. Storytelling ni kuleta kila kitu katika uhai. Maana ya story maana yake ni kukifanya kitu kiwe kwenye uhai. Ndio maana unashangaa mtu anakwambia jana nilienda nyumbani kikafanya hivi na hivi na hivi, anavyoielezea ile story anairudisha uhai lile tukio ili ulielewe.
Storytelling inasaidia kumfanya anayesikiliza kuiletea uhai ile story, alafu anaifananisha na maisha yake. So njia ya kwanza ni storytelling, kusimulia hadithi. Njia ya pili, kutumia content zinaitwa sticky content. Sticky. Sticky. Sticky ni S T I C K Y content. Sticky content ni content ambazo ni rahisi watu kuconvert kutokana na hizo story. Ni amini kutokana na hizo content. Ni content ambazo zinafanya watu wana engage sana, zinafanya watu wanavutiwa sana na wewe. Zinaitwa sticky content. Njia ya tatu inaitwa audience participation, yani kuishiriki kwa audience yako. Nitakuelezea how. So katika hizi njia tatu za kufanya conversion, kubadilisha wateja wako, njia ya kwanza ni kusimulia hadithi, njia ya pili ni kutumia sticky content, njia ya tatu ni kushirikisha audience yako. Hizi njia tatu ndo tunatumiaga mara nyingi kuconvert watu. But kwenye kushirikisha audience kuna njia kama mbili au tatu. Kuna njia ya kwanza kushirikisha audience inaitwa social proof, social presentation, social proof. So hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni ku show your audience. Nitakueleza how. Now kwenye convert sasa, tuanze na storytelling. Tuanze na storytelling. Storytelling ni kuelezea uhalisia wa maisha ya mteja wako kutokea matatizo yake, kutokea uzoefu wako, na ile story ukakamilisha tatizo ambalo lipo kwa mteja. Narudia. Njia za kuconvert, kubadilisha watu waje kuja kuwa wanunuaji. Njia ya kwanza ni kutumia hadithi, storytelling. Hadithi ni kitu ambacho kinawafanya watu wanakuaga wapole na wanasikiliza. Ndio maana ukiangalia katika the best marketing strategy duniani, hadithi ndio the best marketing strategy. Hadithi ndio maana ukiambiwa leo tumeielewa Bible, tumeelewa Qur'ani, tumeelewa mitume na manabii ni kupitia hadithi. Hadithi ni kitu ambacho kina nguvu sana ya kumbadilisha yeyote asiyeelewa, asiyetaka kuelewa, mkaidi akaelewa, kwa sababu hadithi zinaleta uhalisia wa maisha yanayoendelea. Ndio maana hata kwenye Bible, kwenye Qur'ani, ukifanya kitu kibaya unakosolewa kwa hadithi. Unasikia, unakumbuka kipindi kile fulani na fulani na fulani alitokea hivi na hivi, akafanya hivi, katokea kitu, lakini akamuomba Mungu yakaisha, lakini akafanya hivi yakaisha. Unapewa hadithi ambayo inaleta uhalisia wa situation yako, so inakupa chill like okay, kumbe na mimi naweza nikasali nikasamehewa. Haya, njoo kwenye Qur'ani, nilifanya hichi na hichi na hichi, na hao unaongea vipi bana? Yusufu alitengwa na ndugu zake kabisa. Yusufu alitaka kuuawa akatupwa kwenye kisima. Yusufu alinyanyasika na kaja kuwa mfalme, akaja sio waziri. So hizo zote ni hadithi za kuleta experience kwa wale wanaopitia situation kama zile, ku easy stress yao. Maana yake ni kwamba wote sisi tuna changamoto, lakini hizi changamoto zinalandana somehow. Ili kufanya mteja wako aje kununua kwako, lazima umuonyeshe hadithi inayofanana na situation yake. Guys, mnanielewa hapa kidogo lakini?
Teacher, mimi naomba urudie ya tatu, network yangu ilikata, ndio kwanza nakusikia sasa hivi.
Okay. Katika vitu vya kubadilisha watu kuwa wanunuaji, vitu vinavyotumika kuconvert watu kuja kuwa wanunuaji, tumesema ni vitatu. Vitatu kama namba hivi. Cha kwanza ni kusimulia hadithi, storytelling. Cha pili katika storytelling kutumia content zinaitwa sticky content. Cha tatu ni kuishirikisha audience yako. Katika hizi vitu vitatu, kitu cha kwanza ambacho ni kusimulia hadithi, storytelling. Storytelling ndio marketing strategy, proven marketing strategy ambayo inaweza kuleta mauzo makubwa sana kwenye kitu chochote regardless. Nakupa mfano, hata kwenye dini zetu tumezielewa dini sana kutokana na hadithi. Angalia Uislamu, angalia Ukristo, angalia Ubuddhism, angalia nini ule sijui Hinduism, angalia zote zile utakuta ni hadithi. Hadithi za vipi? Kuna jamaa ni Mbuda, huyu alikuwa anakwenda mlimani kwa sababu ya kufanya hichi na hichi, akawa na meditate na meditate, ikatokea hivi kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunaamini tukifanya tukafanya na sisi tutakuwa kama yule. And so that is the story.
Ukienda kwenye Bible kuna story, kwenye Qur'ani kuna story. Makampuni yalielewa kuhusu storytelling ina nguvu kiasi gani, ndio maana matangazo ya makampuni mengi yako in terms of story. Makampuni mengi duniani yanatumia mfano wa matangazo ya hadithi ili kuleta experience ya mtu na ile situation anayopitia, alafu kumpa auheni kwamba situation yako is nothing. Ndio maana unaweza kuona Coca-Cola anaonyesha mtu yuko barabarani yuko peke yake, jasho linamtoka, amechoka, jua kali, yuko hivi, anaomba lifti, anaomba lifti, anaomba lifti. Baadaye wanapita watu wana have fun, wana have fun, wanambeba kwenye gari, wakimbeba kwenye gari anapewa Coca-Cola, anakata kiu and be like wow, energy imerudi. So hiyo ni storytelling. Storytelling nyingine, mnaonaga makampuni kama CRDB, Vodacom, Tigo yanaonyesha binti au mtu anatoka mjini anaenda kijijini kwao, akifika kule network inakata, si umeme unakata, afu ananunua. Ile ni storytelling. Storytelling inampa mteja amani kwamba kumbe sio peke yangu ninayepitia hizi machangamoto. Lakini storytelling pia inampa mteja auheni kwamba kumbe yangu pia yataisha. Ndio maana ya storytelling. So storytelling ni kitu pekee ambacho kina guarantee ya kumbadilisha mtu yoyote kufanya chochote anachoweza kuambiwa. Mimi sasa hivi nikitaka kuwaogopesha maisha nitawapigia story. Sasa hivi nikitaka kuwaaminisha kitu nitawapigia story. Sasa hivi nikitaka niwafundishe kitu nitawapigia story. Story, mtu yoyote mkutana naye ambaye hataki kuongea uongee naye, anza kumwambia kitu mfano wa story, atakusikiliza. Yaani mimi nikikwambia ni sasa hivi guys, kuna jamaa mmoja alifika boda, alipofika boda sasa ana kadi yake ya yellow fever, ana passport yake, jamaa anaenda kwa sababu ya mambo ya biashara. Lakini pale boda kuna watu ambao wanakuwa ni upande wa nchi yake, alafu kuna upande wa nchi ambayo sio ya kwake. Sasa kati yuko upande wa nchi yake, jamaa ametumia kama masaa 2 just kuhakiki passport yake, taarifa zake, zile kadi zake za na afya, kila kitu. Yaani kasumbuka sana. Yaani jamaa paka kajisi kama vile au mimi sihusiki kwenye hii nchi. Lakini alipovuka upande wa pili, chap chap toka hudumiwa akaingia. So akajiuliza maswali like, yani how come nchini kwangu ninatumia muda mrefu sana kuhakiki vitu, kunini na nini, lakini nimekuja nchi jirani, nchi ambayo naingia wame verify vitu haraka haraka tu na nimeingia. It's crazy. Alafu nikakwambia mwishoni ni mimi yalinikuta. So wakati unasema story, kila mtu anafungua utashi wa kusikiliza ile story kwa sababu tunapendaga adventure. Adventure kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa sense of danger. Sense of danger, kama mnakumbuka watu wote wa 80 80 90, wakati sisi tunakuwa kama wewe wa 80 90, wakati tunakuwa kipindi kile ilikuwa kuna watu wanaitwa watoto wa geti kali. Kama hujawahi kusikia sentence, sisi tulikuwa tunaitwa watoto wa geti kali. Alafu kuna watoto wa mitaa ya mbwa. Watoto wa mitaa ya mbwa wanatafutaga machumba wazuri wale wa geti kali. Na wewe unakuta mstaarabu unaenda kanisani au unaenda msikitini, alafu na mtu mmoja anakaa geti kali, unamfuatilia mambo, anakuona kila siku, unavutiwa naye. What happened? Mwisho wa siku yule mtoto wa geti kali anaenda kutembea na kijana wa ovyo, ndo anakuta liuni la mtaa ndo yuko naye. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu wa geti kali anatafuta sense of danger. Kumbuka yeye ni mtoto wa geti kali, kwa hiyo ni mpole, mtulivu. Amemiss kuona the other side ya ule utulivu, like hivi inakuwaje mtu akiwa yeah, you know? So ile sense of danger. Sense of danger ndo kwenye marketing tunaitaga scarcity. Scarcity ni kumfanya mteja aogope, aogope atakosa, aogope utapotea, aogope yani ile akisikia kwamba nitakosa anatengeneza sense of danger. Nakupa mfano. Kwa nini kwenye kila biashara unasikia zimebaki tatu, zimebaki mbili, zimeisha kabisa? Zile ni sentensi za kukufanya utengeneze sense of danger. Sense of danger inakufanya unaona kama siwezi kukosa, hapana, hii bidhaa mimi nataka. So ile inakuharakisha, inavyokuharakisha unajikuta una spend more na zaidi ya kule ulikuwa umepanga. Mfano, unaweza ukaambiwa kuna tamasha linafanyika sehemu fulani, hilo tamasha siti ni shilingi 30,000 na zimeisha siti zote, zimebaki siti tano. Zile siti tano zitakupeleka mbio kwa sababu moyoni umetengeneza sense of danger. Si tunaelewana? Kwa hiyo kwenye storytelling ni tunatengeneza actual experience ya mteja kichwani kupitia hadithi kwa kuelezea situation alionayo na mwisho wake ilivyotatulika na ikaisha kabisa. Yeye anatengeneza okay, kumbe pia linaisha la kwangu.
Kichwani kwake anatengeneza, aha, kumbe sio peke yangu naipitia changamoto, ndo storytelling. Lakini storytelling ina side hizi mbili. Side ya kwanza ni storytelling ya kwako wewe kama mfanyabiashara. Side ya pili ni story ya mteja ambaye ameshakutana na tatizo lilonalo. So storytelling ina part mbili. Part ya kwanza ni wewe kama duka huru. Yeah? Alafu story ya pili ni story ya mteja wako yule, kama Atu, labda kama Joy, labda kama fulani, ndio storytelling. Storytelling ina part mbili. Kwa hiyo katika hizo part mbili za storytelling ndio inatupa sasa a way tunambadilisha mteja awe mteja wetu. Mpaka hapo kuna swali? Tumeelewa kuhusu storytelling? Elena umenyosha mkono, nimeona mapema japo darasa halijafika mwisho, lakini umenyosha mkono.
Ah, okay.
Yes.
Mimi binafsi yani sijataka kuuliza swali lakini sisikii. Yani sijajua kesi ipo kwangu tu au hata kwa wengine pia sisikii kabisa. Napata shida na hapa nimetumia microphone za kusikilizia lakini hamna kitu. Sisikii.
Upo wapi sasa hivi?
Be,
Upo wapi?
nipo nyumbani.
Mbona unanisikia?
Unasema?
Mbona unanisikia?
Yani unajua sikusikii.
Eh. Elena.
Sijui ni mtandao.
Haya.
Anatupiga.
Naomba basi turudie, summarize afu tuanze kutoa mifano ya namna ya kufanya assignment, Elena. Sawa? Helen, na rekodi by the way. Darasa na rekodi.
Ah, yani ah, okay sawa.
Lakini
Hamna shida.
lakini pia na rekodi na hapa kwenye kamera nyingine.
Nimekuelewa.
So nitapost hii video kwenye YouTube, nitawapeni linki. Ni linki kwa sababu yenu nyewe peke yenu mtaangalia. Sasa mwenyewe mmeleta masuala ya kurekodi darasa, lakini haturekodiki, tunafanya tu hivyo hivyo. Alright. Helen, narudia haraka haraka. Kuna namna ya kubadilisha watu kuwa wateja, ni njia tatu: kuhadisia hadithi, cha pili ni kushirikisha audience yako au watu wako, cha tatu, unanisikia hapo eh? Helen? Cha tatu ni kutumia kitu kinaitwa sticky content. So njia tunaoanza nayo ni kuhadisia hadithi. So katika kuhadisia hadithi nimekupeni umuhimu na ukubwa wa hadithi, inamfanya mtu yote anaelewa chochote kusikilia. Now, katika storytelling tunakuja kwenye Instagram, kwenye TikTok na kwenye mitandao yote ya kijamii. Kwenye kuhadisia story kuna vitu vinaitwa Insta story, TikTok stories na kadhalika. Vile vimewekwa maksus kwa sababu ya kuhadisia hadithi. Katika kuhadisia hadithi, Insta story imewekwa maksudi kwa sababu ya kuhadisia hadithi. TikTok stories imewekwa maksudi mahususi kwa sababu ya kuhadisia hadithi. Ukienda kwenye Instagram utakuta kuna kwenye stories utakuta kuna, I mean, kuna functions kibao hapa kwenye stories. Na hapa unaona hapa kuna AA, alafu kuna hii hapa boomerang, alafu kuna cottages. So katika hizi ni zote kwa sababu ya kusaidia kusimulia hadithi yako. Mfano unaona ukitumia hii cottage ukitumia, you can record here, like hapa naweza nikarekodi what I'm doing, alafu hapa nikarekodi labda, alafu hapa nikarekodi like. So zote is a storytelling. Storytelling maana yake ni kusimulia what happened in your day, maana ya Insta story. Ndio maana ni content ambayo ina expire ndani ya masaa 24. Lakini katika Insta story as well kuna vitu kama, let's say, kuna vitu kama hapa juu.